Waifu. Ah, hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Umeumbiwa sifa, utaratibu, upole na upweke. Nakupenda sana malkia wangu. Najua Mungu ana sababu ya mimi na wewe kukutana mpaka leo tunaongea na simu kiasi hiki. Eh. Waifu, unanifurahisha sana. Hakika wewe ni wa tofauti. Eh, sawa kabisa. Mimi nataka tukizaa mtoto tumuite Alvin. Kwa sababu Alvin ni jina ambalo ni la baba yangu. Simu yangu. Simu yangu iko wapi? Simu yangu mbona hamna? Simu yangu! Alichukua simu yangu nani? Rudisha simu yangu basi. Simu yangu! Mbona hakuna mtu? Ni nani amechukua simu yangu? Rudisha simu yangu! Simu yangu! Uko wapi? Nani wewe? Na mbona kama unafanana na mimi? Unataka simu yako? Nimekukosea nini? Chukua. Chukua simu yako. Unataka simu wewe? Chukua. Usiniue tafadhali. Hivi nimekanyaga mdudu au ni nini? Maana haiwezekani kamsitu kadogo kama haka nipotee. Nazunguka kwenye msitu mzima najikuta niko hapa hapa. Ah. Au kuna mtu nimemkosea? Ah. Lakini yote ni kupoteza simu yangu. Ningekuwa na simu yangu hapa, huenda ningepigia ndugu zangu. Sijui nafanyaje. Nishajichanganya. Mbona kile kiumbe kilichotokea kama kinafanana na mimi? Ah, itakuwa ndugu zangu wananichezea. Lakini mbona pia bado haiji? Kwenye kijiji hichi mimi ni mgeni kabisa. Inawezekanaje ndugu zangu wanichezee? Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli kabisa. Itakuwa tu mimi mwenyewe nimejichanganya. Ngoja nipumzike kidogo, tulize akili, maana nishakwama kwa sasa. Huu si mwito wa simu yangu kabisa huu. Kwani nani ya simu yangu hapa polini? Hapana, ni lazima nijue na nifuatilie simu yangu kwa kina, maana simu ndio itanisababisha mimi nirudi nyumbani.
Estás amigo, namaste. Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va.
Aya ça va.
Aya ça va. Aya ça va.
Aya Comment ça va?
ça va.
Unyaka safana jika bona uyayidedela wente short ngiyamthatha asa ayimani uyasakuna nangathi ngamshaya ngephathaphatha athi koma safana na mina ngisithandela isitenso ima asikhohlwe ngenkinga.
Da. Sijui inakueje. Atakuwa wapi sasa huyu? Yeye mwenye mgeni alafu anaondoka hapa hatui taarifa. Ameenda huko na mwenzake, mwenzake kaenda yeye hajarudi. Alafu mwenzake karudi. Sijui tatizo nini. Si unajua hapa kijijini kwetu nako tena hapa. Kijiji kidogo ila kina mambo mengi, mambo mengi kabisa. Yaani tena kina mambo ya ovyo ovyo yani. Unaondoka uwagi kabisa. Kutoa taarifa unashinda. Lakini alikuwa na mwenzake. Sasa sijajua tatizo ni nini. Hebu ngoja nimuite huyu jamaa nijue. Oswadi! Oswadi hey!
Ah.
Njoo bwana huku.
Purchase your tracks today.
Bwana vipi?
Shikamoo.
Mara mbona unasemaje?
Safi.
Vipi? Mbona mimi sikuelewi yani? Umeondoka na mwenzako? Umeondoka na mwenzako, mwenzako huko ameenda, umerudi peke yako, mwenzako umemwacha. Kuna maana gani kufanya hivi?
Ah, hamna. Jana nilikuwa naye pale bondeni pale.
Wapi?
Akaniambia hivi pale bondeni, "Baba, nataka niongee na shemeji yako." Mimi nikamwacha pale pale, nikamwambia basi ngoja niende zangu nyumbani nikafanya nikachukua viatu nikacheza mpira. Basi poa, ngoja niongee na shemeji yako. Maana kuna kijiji fulani hapo bondeni, kuna njia panda, ikifika pale kuna njia panda. Hiki kijiji kikipita kwa mbele kuna njia panda. Pale wapi?
Pale mbele pale bondeni.
Watu kwa tutembea tembea.
Sasa kwa nini unafanya hivyo? Unajua msema mwenzako hapa ni mgeni na unamwacha huko, una maana gani?
Hamna bro.
Wewe unafahamu kijiji chetu hiki? Ni kijiji kidogo, ni kijiji kidogo kadogo kabisa, lakini kana mambo makubwa, kana mambo makubwa. Pale mbele pale. Pale
Purchase your tracks today.
yaani mdogo wangu wewe. Unajua mambo mengine changamoto kabisa. Unafahamu kiputa? Kama msitu kadogo lakini. Kama kaenda kule na kweje?
Sasa bro, nakwambia kiputa. Mimi sielewi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Itabidi nipigie simu tuangalie kama uko wapi.
Ah. Mambo mengine anakuwa mnapofanya mambo mengine mfikirie basi.
Kwa speaker basi na mimi nisikie. Naongea peke yake.
Msitaki kunichanganya sasa, sawa? Haya, sikiza hapa. Simu inaita hapo, okay. Ngoja tumpigie tena tuone.
I'm sorry, but the person you've called is not available. Please leave your message after the tone.
Mama, rudia tena. Pige. Sikia kama mtu anacheka.
Amekata. Unajua mazingira hayaeleweki hapa. Hebu sijui tumpigie mara mwisho tujue tunafanyaje. Hapo sijui inakueje sasa.
Nimekumbuka. Kuna rafiki yangu kaa chini.
Rafiki yako nani tena? Maana kasimu kenyewe hapa. Kasimu kenyewe kwa wasiwasi kamedondoka tena ndugu yangu.
Jamaa yangu anaitwa Manyenda, sijui Manyenda huyu jamaa mshikaji wangu Manyenda.
Sio umesikia ile sauti?
Huyu jamaa ni mtaalamu sana.
Sasa tunafanyaje?
Basi mshikaji wangu nilikutana naye juzi juzi. Sasa kwa yaani kwambia kesho asubuhi. Ndio naweza tumkuta sasa hivi hayupo kuna mishemishe zake.
Hakuna kesho. Yaani leo leo tunaenda. Sawa? Wewe tunadhani wewe umesikia kabisa mazingira ya mwenzako. Hujasikia?
Nimekwambia kesho ndo pazuri, kesho tutamkuta. Sasa hivi ukienda umkuti, maana jamani muuni.
Nimesema hapa tunaenda leo leo. Kajiandae tuondoke, kajiandae tuondoke, sawa?
Hamna noma.
Kajiandae tuondoke.
Ah.
Mambo kajika mimi sipendi, sawa?
Ah.
Utanikuta ndani hapo, sawa?
Ah.
Nakusubiria hapo.